Fanya ufanyavyo, lakini mama asijue. Maana hili jambo ni la hatari, alafu ni la siri. Siri ni ya kwako wewe, mimi pamoja na Anifa. Hatutaki mtu yoyote ajue. Yaani tunataka tumalize sisi wenyewe.
Basi sawa, mimi hapa sasa hivi siendi nyumbani. Nitaenda kwa Bladi, lakini nyumbani hapana.
Pia hilo nalo ni wazo zuri. Maana kwa Brad ndo sehemu sahihi kuliko hata nyumbani kwenu. Hapo umeongea.
Dada, nenda kazi sasa hivi shoga yangu. Muda unazidi kwenda.
Haya, poa basi.
Haya. Shoga yangu, naogopa.
Wewe unishindi nini? Yaani hapa moyo wote sielewi.
Likitokea la kutokea shoga yangu nasafiri. Kwa heri.
Tuombe Mungu shoga yangu. Kwa hiyo jambo unaniachia mimi kwenye attention kweli.
Ah, shoga yangu kwa heri.
Ah, ndo naenda.
Mm.
Wow, umependeza.
Asante.
Asante.
Haya.
Sasa usichelewe basi kurudi.
Sawa, lakini si utakuja kula au utapika mwenyewe?
Hapana, mi kupika hapana, mi siwezi bana. Siwezi kusugua masufuria yale yenye masizi. Nitakuja kula huko huko.
Haya, poa, baadaye basi.
Haya basi.
Mm.
Bye.
Haya.
Hello? Niambie mpenzi wangu. Upo wapi? Sawa sasa. Njoo basi nyumbani sasa hivi. Saa hizi. Ah, sasa wewe unaogopa nini? Mimi ndo nilikwambia njoo.
Yaani Alwatan mwenyewe ndo amekupigia simu. Afu unakuwa unaogopa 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 ogopa nini? Saa hizi ndio. Mm. We njoo bwana. Eh? Ah. Haya poa. Haya. Nakupenda.
Alafu Hanifa jana umenichonja. Ndo nini kuchukua daftari langu kaenda kumpa mwalimu wakati unajua mimi sijaandika?
He? Asa wewe ulitaka nipigwe peke yangu kwa yeye kuweza.
Sio vizuri, sijapenda.
Hamjambo.
Hatujambo.
Hatujambo. Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Marahaba. Hivi mwenzenu Neema mmemuona wapi?
Hatujamuona.
Hatujamuona leo, tuna siku ya tatu na tangu tuonane naye juzi jioni hatujamuona tena.
Yaani kama itaisha siku ya leo, ina maana siku ya pili hajarudi nyumbani. Hivi anavyofanya mwenzenu ni vizuri? Anajiona mtu mzima eh? Kwa Bladi mnapajua?
Aku mimi sipajui.
Wala tupajui.
Mbona nyuso zenu kama zinaonyesha mnajua kitu? Mnanificha eh?
Hapana mama.
Hamna mama, wala hatujui chochote.
Sikizeni niwaambie. Kama nitakuja kugundua mnajua chochote kinachohusu Neema au Bladi alafu mnanificha, itakuwa hatari kwenu, kwa wazazi wenu na kwa walimu pia. Sitolifumbia ili macho, sawa? Kwa sababu kwa nini hamtaki kuongea ukweli? Mimi ni mtu mzima hivi.
Hapana mama.
Hamna mama, wala hatujui chochote. Wala sisi hatujui alipo.
Eti eh? Tatu, mamako yupo?
Ametoka.
Naombeni mpelekeni taarifa hizi. Najua mnajua.
Haya mama.
Niliogopa. Niliogopa shoga yangu. Eh. Haya, kwanza niondoke asije akaja na baba yake bure hapa.
Daddy! Daddy! We Daddy!
Wewe.
Bladi, Neema yupo?
Neema hayupo. Mbona aliondoka muda tu?
Nakuuliza mara ya pili, Neema yupo?
Na kujibu mara pili, Neema hayupo.
Sasa sikia nikwambie. Neema anatafutwa na mama yake. Ana siku ya pili nyumbani kwao hajarudi. Na hata hivyo mama yake Neema katoka nyumbani kwa kina Hanifa sasa hivi, ambapo yeye anatoka anaondoka kwake, mimi ndo nakuja moja kwa moja nyumbani kwako. Naomba uniambie kama Neema yupo ndani kwako, naomba umrudishe nyumbani kwao, mwambie umruhusu aondoke kwao, mama yake anamtafuta.
Sijakuelewa, yaani ananitafuta kivipi yani?
Haujaelewa? Wewe mbona unanichekesha? Ina maana kweli Neema ndani hayupo?
Neema hayupo, Neema hapa aliondoka tena kwa ugomvi. Anataka atoe mimba. Mimi nikamtimua kwa sababu ana jambo la kipumbavu anataka lifanye. Kwa hiyo sasa unavyoniambia Neema hajarudi nyumbani kwao siku ya pili, yani kivipi? Mbona sijakuelewa?
Sasa mama yake Neema kaja kutupigia biti.
Kanikuta mimi na Anifa tumekaa kwenye mkeka tunapiga story. Kaja akasemaje mwanae hajarudi nyumbani kwake na siku ya pili. Na hata hivyo katupigia biti katuambiaje kati ya mimi Anifa pamoja na yeye tupo kati ya hatiani. Nyumbani hadi shule. Kwa hiyo kama Neema yuko nyumbani ndio ndani kwako baba, naomba ukamtoe, umruhusu aondoke nyumbani kwako.
Kusema kweli mimi Neema sijui alipo. Neema hapa hayupo. Alafu unavyoniambia kwamba wazazi wake Neema sijui wananitafuta, mimi unazidi kunichanganya. Mbona sielewi chochote sasa hivi kuhusu wewe? Mimi nachojua upo nyumbani kwao.
Sasa nikwambie, mimi habari niliyokuletea ndio hiyo. Mimi naondoka.
Na Neema sijui.
Karibu. Wow. Aha. Niambie.
Umenitoa mkuku mkuku nakwambia, sio poa.
Unajua na unanifurahisha sana unapokuwa unanitizama au mimi ninapokuwa naitizama sura yako. Nafurahika sana ujue.
Acha maneno yako. Mbona kawaida tu.
Serious? Nawe ni mzuri sana.
Asante.
Ni mzuri sana ujue. Unanivutia sana ninapokuwa nakuangalia. So nimefurahi, nimefurahi. Sawa.
Asante. Afu yote na yote mke wako unakaa rudi mapema.
Uliniuliza hilo swali nakumbuka. Nilikwambia usiwe na wasiwasi. Sawa? Mimi mpaka nimekupigia simu manake nimeshatengeneza mchoro mzima. Ni master plan. Au sio? Mimi ndio Ibra bana. Mimi nisingekwambia uje kama mke wangu labda angekuwa around na hapa. Kuna sehemu ameenda kurudi saa hizi. Kwa tuna muda mrefu wa kuenjoy.
Sawa, lakini zikatokea emergency ujue.
Ila kwa hiyo leo ulikuwa nyumbani afu hata chai hujapika.
Leo nimeamka na kazi ya kufua. Hapo niliposikia tu simu yako, nikaja chako nikasha kufua.
Sema ni sawa kwani ukiwa unafua upiki chai.
Nilikuwa nikusikilize. Bado muda wa kupika ulikuwa hujafika. Ndio.
Haya, tunaanza kula afu tule baadaye au tunakula baadaye afu tule tena.
Nakula kwanza alafu baadaye ndio mambo mengine yanaendelea.
Kwa nikatafute chakula tule afu ndo baadaye tule. Haya, unataka ule nini sasa?
Chochote.
Utaniua.
Chapati na supu.
Wa maharage. Haya, mpenzi wangu, basi sawa.
Basi wahi.
Unajua nini mwenzako, yaani kuisha habari yangu kwako. Ndio maana ukuta muda wote napenda kukutazama tu.
Asante.
Basi poa. Bye. Sasa hivi nakuja. Sawa.
Haya, sawa.
Enjoy, kuwa na amani. Sawa. Wala usihofie chochote.
Sawa.
Okay?
Ah. Na we nawe amka, supu nimeshakuletea. Na wewe alafu na umeamua kuniigizia namna hiyo nawe. Hebu amka bana. Naamka. Mimi nitakunywa tutamaliza ujue. Shughuli yako mwenyewe jana ni mwenyewe nilikuwa nafua ujue. Na nimekuletea supu na chapati. Supu na chapati. Amka basi. Na amka bwana, ndio nini lakini na wewe na wewe. Hebu amka basi. Na utaniudhi. Utaniudhi. Si unajua mimi nikikasirika. Haya, amka. Amka basi. We nawe. Na. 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 Na umepatwa na nini na? Eh? Na. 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 Na unataka kunifanya nini? Na. Unafanya nini? Eh? Umepatwa na nini? Umepatwa na nini mpenzi wangu?